Sisi ni Simba. Umenielewa? Na hakuna kibaya tulichokifanya. Au sio bwana? Tumetoka kwenye game tough na Yanga. Tumecheza kwa nguvu na jasho. Umenielewa? Wachezaji wengi wamechoka. Ukiangalia asilimia kubwa ya kikosi ndo kile kile.
Na kabla hapo tumetoka klabu bingwa.
Wachezaji waliokosekana wa muhimu wote ni majeruhi. Hakuna mchezaji hata huyu alocheza chini ya kiwango hapo ndani. Tumepoteza as a team, tunarudi nyuma, tunaangalia tulipokosea, tutakuja kurekebisha mbele. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Umenielewa ndugu yangu? Anayekwambia hakuna mchezaji asiyestahili kucheza Simba, hakuna.
Hakuna. Wote wanaweza.
Hakuna. Sisi unamjua Habibu Kiombo.
Wote waliosajiliwa na Simba wanaweza.
Habibu Kiombo hakusajiliwa na Simba tu, ashakusajiliwa mpaka na Mamelodi. Wao hawajui. Hawajui Mamelodi. Wana jicho kuliko hata sisi, naweza kukwambia. Wamemsajili yule bwana mdogo. Tusiwavunje moyo wachezaji wetu wa ndani. Au sio bwana? Sisi tuna majeruhi, wachezaji muhimu Kanuti majeruhi. Umeelewa? Eneo la Shimoni, Mzamiru ana kadi tatu. Kule kulia Mwenda, Kapombe bado hawako vizuri. Unakuja kuilaumu timu. Cheki timu ilivyo perform.
Huwezi ukalaumu.
Cheki timu ilivyo perform. Na juzi tumetoka kucheza na Yanga. Angalia Kapama alivyofikia mashimo.
Na hapo tumetoka klabu bingwa.
Umeelewa? Hakuna timu kama Simba nchi hii. Tumekosea, tumeadhibiwa, it's okay. Tunarudi nyuma, tunakwenda kujipanga. Simba oye!
Simba wewe!
Simba oye, nguvu moja.
Na washabiki wa Yanga wanafiki.
Oye, nguvu moja.
Umesikia?
Unapinga kitu gani?
Mashabiki wa Yanga wanafiki.
Mimi napinga hiyo hoja anaongea Msimba mwenzangu hapa kwamba majeruhi ndio iliyosababisha sisi tucheze ovyo hivi.
Kwa nini?
Timu haijacheza ovyo brother.
Kocha mwenyewe kashindwa kupangilia.
Simba haijacheza ovyo.
Simba, umesikia? Simba ya leo hii sisi tungeshinda kwa sababu yeye alitakiwa atumie mfumo wa mabeki watatu, Kennedy, Inonga na Babu yule. Sawa. Unamwacha Sako nje, unamwacha Banda nje, Unakuja kumwamini Kapama, kila pasi anayopewa anarudi nyuma, hajiamini, anaogopa kukosea. Mchezaji ukishaogopa kukosea huwezi kuwa mchezaji. Kosea kwenye mpira ni jambo la kawaida.
Hakuna.
Nyoni fullback kashapotea tokea hapo, anapanda kurudi kwenyewe, anarudi hivi, anatembea, kachoka.
Hakuna. Atacheza nani sasa? Atacheza nani?
Kapama angeweza kucheza pale fullback, na hata asipocheza angecheza wale mabeki watatu wakicheza, tushacheza hivyo hivyo mabeki watatu.
Kapama. Wewe unasema Kapama anarudi nyuma, afu unasema Kapama akacheze kule. Angecheza nani? Akacheze nani?
Kacheza Kennedy, kacheza Inonga, kacheza Unyango, wamecheza vizuri bila hata fullback Kapombe majeruhi na Mwenda akuwepo. Umeona? Kocha kashindwa kupangilia timu ile. Timu hii sio ya kufungwa, sisi tusingefungwa.
Sisi tusifungwe nani mzee?
Kiombo kakosa goli gani Kiombo? Unalaumu eti majeruhi. Kiombo kakosa goli gani?
Kwani wewe Azam unawachukuliaje brother?
Kakosa goli gani? Azam amecheza nini?
Wewe Azam unawachukuliaje?
Ingekuwa kama leo tunacheza na timu yenye utimamu, tunapigwa hata goli 4.
Sawa, kwani wewe Azam unawachukuliaje?
Wabovu!
Hawana ubovu wote Azam.
Wabovu!
Hawana ubovu wote. Hawana ubovu huo. Tu tuna akili ya mpira mashabiki sometimes.
Wabovu!
Azam hawana ubovu huo.
Hakuna wabovu.
Unaozungumza wewe.
Simba sio mbovu kwa timu hii. Hata mimi ningekaa hapa ningeshinda.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.